Sisi wengine nguvu ya maombi ndio inatuweka mjini, na lazima watu wajue kabisa kwamba sisi kinachotuweka mjini ni Yesu na kinachotuweka mjini ni maombi. Kinachotuweka mjini sio connection, sio jina, ni sio familia tu iliyotokea. Kinachotuweka mjini ni maombi, na ukishajua kinachokuweka mjini ni maombi, usiache kuomba. Kama Danieli alijua kinachoniweka kwenye hii serikali ya Nebukadreza na ya Dario ni maombi, na alipojua wanataka kumzuia kuomba, alisema nyie hamjui kinachoniweka hapa ni prayer. Na ndio maana Daniel aliongeza akaomba mara tatu kwa siku. Na wewe ongeza, omba kama hautaomba tena, kwa sababu kinachokuweka mjini ni maombi. Na kwa sababu unaomba, hata waloge kiasi gani, hakuna atakayekutoa kwenye hiyo nafasi. Na kwa sababu unaomba na umemtegemea Yesu, hata waloge vipi, hakuna atakayekuondoa kwenye soko. Hakuna atakayeua biashara yako. Hakuna atakayeweza kuua mtaji wako katika jina la Yesu. Yesu unayemtafuta usiku na mchana, acha aendelee kukuweka mjini na nyota yako ikang'ae katika jina la Yesu. Heri kung'ang'ania maombi, heri kung'ang'ania maombi, oh maombi, maombi, bila kujali kitu. Nitaung'ang'ania msalaba, nitayang'ang'ania maombi, oh maombi.